Na tukisalia kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kwa kiongozi wa chama cha ANC MusaliaMudavadi ameelezea wasiwasi kuhusu mswada wa huduma uliowasilishwa bungeni akidai unaweza kuhujumu uadilifu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwenye taarifa, Mudavadi anadai mojawapo ya sheria mpya za uchaguzi katika mswada huo inalazimu tume ya uchaguzi kutayarisha sajili yake ya wapiga kura kwa kutumia takwimu za Huduma Namba.
Huku mswada wa mwaka huu kuhusu huduma ukiwasilishwa katika bunge la taifa kujadiliwa, baadhi ya wanasiasa wanaonelea kuna njama fulani kwenye mswada huo, wakidai utatia dosari uadilifu kwenye maandalizi ya uchaguzi. Kiongozi wa chama cha ANC MusaliaMudavadi ameelezea wasiwasi huku kukiwa na uvumi kwamba mojawapo ya sheria mpya za uchaguzi zilizopendekezwa katika mswada huo itafanya iwe lazima kwa tume ya uchaguzi kutayarisha sajili yake ya wapiga kura kutoka kwa takwimu za Huduma Namba. Kwenye taarifa, Mudavadi alisema mfumo wa Huduma Namba una mianya mingi ambayo unaweza kuathiri mfumo wa kutayarisha uchaguzi na kuhujumu maandalizi ya tume ya IEBC ya kuandaa uchaguzi huru na wa haki. Mudavadi alisema ikiwa mfumo wa Huduma Namba utajumuishwa kwenye utaratibu wa uchaguzi, kanuni za kisheria sharti zifuatwe ili umma uwe na imani na mfumo huo. Mwezi mmoja uliopita, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alijiondoa kutoka kamati ya maandalizi ya uchaguzi akitaja kuingiliwa kwa uhuru wa tume ya IEBC.